Dakika zilizoko mbele yetu, Bwana amenipa message ya kushare na wewe. Kama unaandika, andika njaa ya neno la Mungu.
Amen.
Njaa ya neno la Mungu. Hii ndiyo message Bwana amenipa niweze kushare na watu wa Mungu kwa muda ulioko mbele yetu.
Amen.
Nataka nianze kwa kusema, mwanangu ulioko mahali hapa, dunia tunayoishi, imani ambayo tumemwamini nayo Mungu ina watu wengi.
Yes.
Na nimekuja kujifunza na kuelewa ya kwamba watu wengi wana njaa ya neno la Mungu.
Amen.
Watu wengi wana njaa ya neno la Mungu.
Yes.
Kwa nini wana njaa ya neno la Mungu? Kwa sababu watumishi wa Mungu baadhi wameacha kufundisha kwa habari ya neno la Mungu, wanafundisha vitu vingine wanavijua wenyewe.
Yes.
Sasa nataka nikusaidie mwanangu kwenye ibada hii, na yoyote anayetusikiliza live aelewe ya kwamba kama unamwamini Mungu unapaswa kujifunza kwa habari ya neno la Mungu. Kama kuna eneo unahitaji kuweka mkazo, weka mkazo wa kujifunza kwa habari ya neno la Mungu. Kama iko madhabahu ya kuikimbilia, kimbilia madhabahu inayofundisha neno la Mungu.
Amina.
Utakuwa salama.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utakuwa salama.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu sasa hivi ni adimu. Neno la Mungu limeadimika.
Yes.
Watu wanazungumza stori zao binafsi madhabahuni. Watu wanapokutana hawatafakari tena kwa habari ya neno la Mungu.
Yes.
Wanayo mambo mengi ya kutafakari. Natamani usiwe mmoja wa hao watu.
Amina.
Natamani uwe mwanachama, uwe mshirika, uwe muumini wa neno la Mungu.
Amina Baba.
Habari ya madhehebu ifike wakati waweko watu wanaochoshwa na stori za madhehebu, choshwa na stori za kanisa na jina lao.
Yes.
Leo bado tunazo ligi za majina ya makanisa. Leo tunazo ligi za madhehebu. Leo tunazo ligi za majina ya watumishi wa Mungu.
Yes.
Tunanyosheana vidole kwa umbali wa utumishi wa mchungaji wenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kama kiko kitu cha maana cha wewe kuinvest muda wako ili kuona matokeo, ni kuinvest kwenye neno la Mungu.
Yes. Amina.
Full stop.
Yes.
Hapo ndio tutajua unajua kilichokufanya uokoke.
Amina Baba.
Neno la Mungu.
Yes.
Anasema kwenye, rudisha hilo andiko hapo. Angalia haya maneno yalivyo mazito yamewekwa hapo kwenye huo mstari wa 12. Ukiangalia haya yaliyowekwa hapa, unaona kwa nini uwe na sababu ya kuwa mshirika, kuwa mfuasi, kuwa muumini wa neno la Mungu.
Yes.
Anasema maana neno la Mungu li hai.
Yes.
Kwa kifupi, neno la Mungu halijafa, halijachuja, halijapoteza muda.
Amina. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Yaani kuna namna unatafakari andiko. Yaani mimi nasoma huu mstari, naenda hadi mwisho, narudi juu, naenda narudi juu, naenda narudi juu, natafakari vitu vingi.
Yes.
Unajiuliza, ambao hawaspendi muda kwenye neno la Mungu wanajua kama neno la Mungu li hai? Je, wanajua kama lina nguvu? Wanajua kama lina ukali kuliko upanga? Anasema kali kuliko upanga ukatao pande zote mbili.
Yes.
Sijui kama kuna mtu anaelewa vizuri haya maneno.
Amina, amina, amina Baba.
Sasa unajiuliza, kama hauspendi muda kwenye neno la Mungu, unatarajia matokeo yatoke wapi?
Hapo, hapo sasa.
Chochote kinachokufanya ukihangaikie kwenye maisha tunayoishi leo, unapaswa kuelewa hukupaswa kukihangaikia hicho. Ungestiki kwenye neno la Mungu Lingeleta majibu juu ya maswali ambayo uko nayo leo.
Amina Baba.
Haleluya.
Amina.
Lingeleta majibu ya hicho kinachokuumiza kichwa.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu wako watu leo wanahangaika, wanalia kwa ajili ya ugonjwa. Ni wagonjwa. Lakini kwenye neno la Mungu, maandiko yanasema kwenye neno la Mungu upo uzima.
Yes.
Kwenye hilo neno.
Amina.
Niwekee Yohana 1:1, anzie pale Yohana 1:1. Hebu tusome haya maandiko haraka haraka ili tujifunze kitu mtu apate kusaidika mchana wa leo.
Amen.
Yohana sura ya kwanza, angalia kuanzia hapo mstari wa kwanza.
Yes.
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. So before jambo lolote unalolipitia kwenye maisha yako, mwanzo hakukuwa na hilo tatizo.
Yes. Yes. Amina.
Mwanzo hakukuwa na hayo machozi. Mwanzo Biblia inasema kulikuwako neno, ndio kilichokuweko mwanzo.
Amina.
Anasema naye neno alikuwako kwa Mungu.